Mawakili wa Edgar Edson Mwakalebela maarufu kama Sativa wametuma taarifa rasmi ya siku 90 kwa Jeshi la Polisi Tanzania, huku wakitaka fidia ya shilingi bilioni 5 kwa mateso makubwa aliyopata mteja wao akiwa mikononi mwa maafisa wa polisi, kama ambavyo Sativa mwenyewe amekuwa akieleza mara kwa mara. Mwakalebela alikamatwa, alifungwa kinyume cha sheria na kuteswa vibaya akiwa chini ya ulinzi wa kikosi kinachodaiwa kuwa ni jeshi la polisi. Kulingana na notisi ya madai iliyotolewa tarehe 12 Septemba 2024, mawakili Jebra Kambole na Tito Magoti wamedai kuwa Mwakalebela alikamatwa kwa nguvu, kufungwa kinyume cha sheria na kuteswa kimwili na kiakili katika maeneo mbalimbali ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Notisi hiyo inaonekana kupigwa mihuri na mamlaka za serikali ya Tanzania tarehe 19 Septemba mwaka 2024. Wanasheria wa Mwakalebela wanadai kuwa mteja wao alikamatwa Juni 23 mwaka 2024 na watu waliokuwa na mavazi ya kiraia katika eneo la Kimara jijini Dar es Salaam na baadaye kusafirishwa kwa nguvu hadi kituo cha polisi cha Oysterbay ambapo mteja wao alifungwa kwa gogo na kuteswa kwa saa nyingi bila maelezo yoyote kuhusu kosa lake. Taarifa hiyo imeeleza kuwa Mwakalebela alihamishwa kwa nguvu katika maeneo mbalimbali nchini huku akiteswa vibaya, hali iliyomsababishia madhara ya kudumu ya kimwili na kiakili. Katika moja ya tukio hilo alijeruhiwa kwa risasi karibu na shavu lake la kulia. Mawakili hao wameomba fidia ya shilingi bilioni 5 kwa madhara hayo, wakidai kuwa serikali ilikosa kuzuia vitendo hivyo vya ukatili. Pia wametoa wito wa kuomba radhi rasmi kutoka kwa serikali na kuhakikisha kuwa vitendo hivyo havitarudiwa tena kwa wananchi wengine. Ikiwa madai haya yatatimizwa ndani ya siku 90, mawakili wamesema watashtaki serikali katika mahakama za kitaifa na kimataifa ili kuhakikisha haki inatendeka. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.